Inasikitisha. Kijana auawa kisa shuka la Kimasai.
Njoo. Kijana wako ndo huyo amelala kule.
Imeandaliwa na Mohamed Hamad na kusomwa nami Felista Masai. Kuna baadhi ya mambo ukiyasikia unaweza usiamini kwamba ni kweli. Kama tukio hilo la kijana Joshua Joakim mwenye umri wa miaka 20 kuuawa kisa kikitajwa kuwa ni shuka la Kimasai pamoja na fedha kiasi cha shilingi 2000 za Kitanzania. Tukio hilo lilitokea Julai 5, 2020 na kuacha simanzi kubwa katika kijiji cha Njoro, wilaya ya Kiteto, mkoani Manyara, ambapo kijana huyo alikutwa alfajiri mita chache kutoka nyumbani kwa wazazi wake akiwa hajitambui, huku shingo yake ikionyesha kuvunjwa. Fabiola Joakim ni mama wa marehemu ambaye hapa anaeleza kwamba kabla ya kutokea tukio hilo alikutana na kijana mwingine ambaye alikuwa ni rafiki wa marehemu anayetajwa kuongoza tukio hilo la mauaji, ambapo alimueleza wazi mama huyo kwamba mwanaye amekuwa akimzungusha kumrudishia shuka lake la Kimasai pamoja na fedha kiasi cha shilingi 2000 na kuahidi kumfanyia kitu kibaya.
Basi baada ya hapo mzee akawa amedakia. Anamwambia nini? Akasema mzee, unaona hii kisu nimeshanoa tayari kwa ajili ya kumchinja huyo mtoto wenu. Kwanza tunamtafuta siku nyingi, tuna visa na tuna kisa na huyo mtoto. Lazima nakwambia nitafanya kitu kwa ajili ya huyo mtoto wenu. Mzee akamwambia ni shuka tu. Kama ni shuka, kwa nini uchukulie uamuzi wa kisu? Kwani hamna sheria? Kama unamdai kuna sheria. Akamwambia mzee, sikudanganyi, utaona kitu nitakachomfanyia huyo kijana wenu. Basi tukalala, kijana hakufika nyumbani. Asubuhi saa 12 kasoro, kuna mama mmoja anaendaga shambani anapita na njia hii. Akaja akanigongea kukiwa na kagiza hivi. Nikamwambia mzee amka, ilikuwa siku ya Jumapili. Nikamwambia kuna mama nilioahidi kwamba watakuja kunisaidia kuvuna mahindi kule shambani. Nikafungua mlango haraka haraka. Mama mmoja hapo jirani akanambia, jirani ni mimi, njoo. Kijana wako ndo huyo amelala kule.
Inaelezwa kwamba siku ya tukio kwa kawaida huwa kunakuwa na gulio kijijini hapo siku ya Jumamosi, ambapo watu kutoka maeneo mbalimbali hukusanyika kwa ajili ya kufanya biashara, ambapo mtuhumiwa na mwenzake wakatumia mwanya huo kutekeleza mauaji hayo. Naye Joakim Tarimo ambaye ni baba wa marehemu anaelezea jinsi walivyopata taarifa za tukio hilo lililoacha simanzi kubwa.
Nikambeba, wakanisaidia tukambeba, tukamleta, tukamuingiza pale. Tukang'ang'ana naye, tukaweza kumvua suruali, nguo haraka haraka na kumbadilisha nguo nyingine. Nikapiga simu kwa kijana wa Alifa hapa ambaye anaitwa Tordi. Aliweza kuleta gari mara moja, tuliweza kumchukua na kumpeleka hospitali Ndaleta. Tulipochukua barua tukamrudisha hospitalini pale. Tulipompeleka hospitalini pale, ile kumtoa tu kwenye gari, wakaleta ile nani ya kumbeba, kumlaza pale, kumchukua, kumpeleka kitandani, kijana alikata roho.
Naye Joshua tutamuona kama si hapa mbinguni kwa Baba.
Ripoti ya madaktari waliochunguza mwili wa marehemu ilithibitisha kwamba marehemu aliuawa baada ya kushambuliwa kisha kuvunjwa shingo yake, kisha akapoteza maisha baada ya kufikishwa hospitali.
Haleluya.
Uchunguzi wa madaktari ulithibitisha kuwa marehemu alishambuliwa na kuvunjwa shingo. Aidha, marehemu alikutwa na umauti wakati akipatiwa matibabu siku ya tarehe 5 mwezi wa 7 2020 saa 5 asubuhi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Njoro Saidi Sasu anaelezea kuhusu hali ya usalama kijijini hapo kabla na baada ya kutokea kwa tukio hilo.
Mwenyekiti, hali ya usalama hapa kijijini ikoje?
Kwa kweli hali ya usalama tumedhibiti kiasi, hakuna matukio, na hata hivyo tunaendelea kudhibiti, na hili limekuja tu kwa sababu siku kama siku ile ya Jumamosi, najua hapa kuna kuwaga na soko. Sasa lile soko kuna watu tofauti tofauti wanakuja, na tukio lile lilifanyika usiku.
Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Paul Kasabago amekiri kutokea kwa tukio hilo na kueleza kwamba tayari watuhumiwa wanne wanashikiliwa na jeshi la polisi na upelelezi utakapokamilika watafikishwa mahakamani.
Marehemu Joshua alipumzishwa kwenye nyumba yake ya milele Jumatano ya Julai 8, 2020. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen. Taarifa hii imesomwa nami Felista Masai na imeandaliwa na Mohamed Hamadi kutoka Kiteto mkoani Manyara. Endelea kuifuatilia Global TV Online kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. YouTube channel yetu ni Global TV Online.